Msichana mwenye umri wa miaka 11 alinusurika siku tatu katika bahari yenye dhoruba kwa kushikilia matairi mawili ya ndani baada ya mashua aliyokuwa akisafiria kuzama kando kando ya pwani ya Italia, ilisema shirika moja la hisani. Msichana huyo aligunduliwa kwa bahati na Trauma ya tatu, mashua inayomilikiwa na shirika la hisani la kuokoa wakimbizi la Compass Collective, na alikuwa pengine ni mponyaji pekee kati ya watu 45 waliokuwa ashio ndani ya mashua wakati ilipozama kando kando ya kisiwa cha Lampedusa, Italia, lilisema shirika hilo katika taarifa iliyotolewa Jumatano. Ilikuwa ni bahati kubwa kwamba tulisikia sauti ya mtoto licha ya injini kuwa inafanya kazi, alisema Matthias Wiedenlubert, nahodha wa Trauma ya tatu, katika taarifa ya shirika la hisani la Ujerumani. Majeshi ya wahudumu walisikia miito ya mtoto huyo saa 3:20 asubuhi kwa saa za eneo la huko, na mara moja walianza kuhamisha uokoaji katika giza ili kumwokoa, wakionya kituo cha kudhibiti uokoaji kilichoko Roma, Italia, kabla ya kumkabidhi kwa huduma za uokoaji zilizokuwa Lampedusa. Mashua ya msichana huyo ilianza Sfax, jiji la bandari kwenye pwani ya kati ya Tunisia, kabla ya kugonga dhoruba ambayo ilizuia mashua nyingi za uokoaji kutoka kusafiri. Msichana huyo ambaye anatoka Sierra Leone aliwaambia waokoaji kwamba alizungumza kwa mara ya mwisho na watu wawili katika maji siku mbili zilizopita, lakini hakuwaona tena. Alipatikana akiwa na matairi mawili ya ndani na koti la kuokoa maisha, na hakuwa na maji ya kunywa wala chakula. Na ingawa alikuwa akiteseka kutokana na baridi kali, alikuwa akijibu na alikuwa macho, ilisema Compass Collective. Njia kuu ya uhamiaji katika bahari ya Mediterranean kati ya Tunisia, Libya, Italia na Malta ni mojawapo ya njia hatari zaidi za uhamiaji duniani, na vifo au kupotea kwa zaidi ya 24,300 tangu 2014 kulingana na tovuti ya shirika hilo. Zaidi ya watu 30,900 wameshapotea au kufa katika bahari ya Mediterranean tangu mwaka 2014 kulingana na mradi wa wakimbizi wapotevu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. IOM inasema ni rahisi kusema kuwa vifo vingi zaidi vimepita bila kurekodiwa. Ingawa kawaida wanasaidia mashua kubwa, wahudumu wa Trotama ya tatu ya urefu wa 13 mara nyingine hufanya uokoaji wa haraka baharini kama walivyofanya katika tukio hili. Mashua hiyo imeokoa watu 1653 walio kwenye hatari baharini tangu ilipoanza shughuli zake Agasti 2023, ilisema Compass Collective. Wakati wahudumu walikuwa wakitafuta waokoaji wengine kutoka kwenye mashua ya msichana huyo, nahodha aliongeza. Baada ya dhoruba iliyodumu kwa siku na mawimbi ya urefu wa mita 2.5, ilikuwa ni hali isiyowezekana. Nicola Della Sprete, mkuu wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF nchini Italia, alisema katika chapisho kwenye X kwamba mioyo yetu inakwenda kwa msichana aliyeanguka leo Lampedusa, mponaji pekee wa ajali nyingine baharini katika bahari ya Mediterania. Kila maisha ni muhimu, aliongeza Jumatano. Tunahitaji njia salama, utafutaji na uokoaji unahitajika. Kulinda watoto ni jukumu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.